Naam, hujambo na karibu katika The Glitch ya Marble TV ukiwa na mtangazaji wako Isack Zenda, na leo tupo na msanii wa kizazi kipya chipukizi, na atakuwa nasi kwa ajili ya kutuelezea safari yake ya kimuziki na historia yake iliyomsukuma kwa ajili ya kuingia katika tasnia ya muziki. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh kabisa. Labda ungetuambia jina lako na namna ambavyo unapenda kuitwa kimuziki.
Kwa majina naitwa Hassan Juma Mwinyimvua. Mkazi wa Dar es Salaam, asili Mnyamwezi kwa baba, kwa mama Mkwere.
AKA yako ya kimuziki?
AKA yangu ya kimuziki au watu wanavyonijua sana, jina langu AKA ni HANSKIDO, jina la kisanii ambalo najulikana sana.
Sasa basi, tukianzia hapo, labda kwa nini iwe HANSKIDO na hilo jina labda lina asili gani? Labda kuna asili ipi nyuma ya jina la HANSKIDO?
Asili ya HANSKIDO kwanza ni kipaji ambacho katika hicho kipaji cha HANSKIDO unapata vipaji zaidi ya vitatu vinne vya asili ya HANSKIDO, kwamba sio ukute fani moja, kuta kuna fani zaidi ya nne kutoka kapatikana HANSKIDO.
Maybe kwenye HANSKIDO kuna kipaji kipi na kipi na kipi, ukiachana na mziki, kuna kipaji gani kingine katika jina la HANSKIDO?
Kwenye HANSKIDO hapo, HANSKIDO kwanza ni mchezaji mpira, HANSKIDO mkimbiaji riadha, HANSKIDO huyo huyo pia muogeleaji mzuri tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni mwanasoka mzuri pia ukiachana na muziki, sawa. Lakini leo tupo kwa ajili ya kumulika zaidi katika safari yako ya kimuziki, sawa. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuingia katika tasnia ya muziki? Labda ungetupa tu historia fupi ya namna ambavyo uliingia au ulisukuma kuingia katika muziki.
Kilichonisukuma mimi mpaka kuingia kwenye muziki, kwanza naweza kusema yani, kwa namna nyingine mimi naweza kusema ukiachana na kipaji au kupenda mimi, maana mimi maybe mimi nilikuwa napenda sana kudansi, ndio muziki wenyewe. Pia napendaga kuimba, lakini napenda kuimbaga nyimbo za watu, kurudia nyimbo za wasanii, japokuwa hapo bado nilikuwa sijajua bado kutunga, mimi sifanya hivi, nilikuwa napenda kuimbaga nyimbo za watu, lakini energy iliyokuja mpaka nikatamani kufanya cha kwangu mimi bro, yani kiukweli hapo ni shida, matatizo, changamoto zikanifanya mpaka mimi kuingia kwenye muziki sasa hivi serious, kwamba nakafanya muziki wa kwangu mimi, yani nasema hii cha kwangu mimi, sio tena kama naimba labda kwa kama msanii fulani naimba nyimbo yake na nafanya hivi, hapana. Shida na matatizo na changamoto nilizopitia ndio ikanipelekea mpaka mimi kutamani sasa hapo kusema ngoja nifanye kitu changu ili nipambanie kufika sehemu fulani.
Okay, sawa. Ni aina gani ya muziki ambayo unafanya?
Aina ya muziki naofanya, mimi nafanya muziki aina yote, lakini muziki nilioanza nao ambao watu mpaka kunifahamu ni muziki wa mapiano, kwa sababu mapiano ni muziki ambao sasa hivi unaelewa pia kwenye soko sasa hivi mapiano ipo in chart, yani ipo level ya juu, watu wengi sana wa mapiano. Na sio kama nafanya labda kwa sababu ya muziki yenyewe watu labda wanataka kitu fulani, hapana, nafanya kwa sababu ya mwenendo wenyewe wa soko. Muziki wa aina fulani sasa hivi watakusikia. Unajua kuna watu hawataki mapenzi muda wote, mapenzi yapo tu. Watu sometimes hawataki stress, watu sometimes wanataka kuchill, watu wanataka kufurahi. Kwa lazima unaenda na watu wenyewe wanavyo namna yao wanavyopenda, kwa lazima uende na. Lakini mimi muziki wa aina yote nafanya.
Sawa sawa. Okay, ni lini ulianza kuandika muziki? Labda ulianza kuandika muziki ukiwa na miaka mingapi?
Muziki nilianza kuandika muziki kama wa kwangu mimi kama mimi, lakini katika mazingira ya utoto nilikuwa kama kwenye darasa la sita hivi, nakumbuka darasa la sita nilitamani kuandika maandishi yangu. Hapo nilikuwa na kundi langu, nilikuwa tuko watatu, nilikuwa mimi, Piusi, Kinoni, hao ndio walikuwa wanangu.
Toka shule ambao walikuwa na support katika kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo nilikuwa naandikaga kwa daftari nini maneno maneno, afu naambia goa hivi maneno pale. Sasa unajua ukikaa na wanao ambao wanapenda kile kitu ambacho nakifanya, kwa hawezi kunanua, lazima naenda hapo mwanangu ingiza hiki. Basi sometimes nao unakuta naye anaimba vile vile maneno yako, basi ukuta kumbe naweza kufanya kitu kizuri, kumbe mpaka mwanangu anafanya hivi. Kwa hivyo lakini haikuwa kwamba eti ndio nilikuwa naweza sana, sababu nilikuwa ni utoto, ila nilikuwa naweza kuandika hapo maneno yangu hata mwenyewe kuingiza ingiza moja mbili tatu yale. Nilikuwa na udaudi hadi yale maneno ya wasanii kuna nyimbo zao zingine naziingiza mule mule, ila ndio hivyo nilianza kuandikaga tu mwenyewe hapo. Nakumbuka darasa la sita hiyo ilikuwa kama 2010 na ngapi hiyo, kama 2015 hivi, 15, 16 hapo.
Sasa na ni nani alikuwa msukumo wako mkubwa katika mziki, ukiachana labda na msanii ambaye unampenda? Hapana, aliyekuwa msukumo labda kama wewe mwenyewe ulijisukuma mwenyewe kuingia kwenye muziki au kuna mtu labda alikusukuma kuingia kwenye muziki, pengine katika watu wako wa karibu, yupo mtu wa namna hiyo, au labda ni wewe tu mwenyewe uliona unafaa katika tasnia ya muziki?
Msukumo ulikuwepo. Msukumo mimi nilipata kwa mamangu marehemu mamangu alinisukuma mpaka mimi kuingia kwenye muziki. Mamangu alikuwa na support, yaani alikuwa na support kwenye kila hali. Mimi mamangu alikuwa anapenda kile anachofanya. Mamangu alikuwa anapiga kelele ndani, alikuwa yani yeye mwenyewe yani alikuwa ana enjoy zile kelele zangu nazopiga, yeye mwenyewe alikuwa na support pia. Hiyo ilikuwa kwake ilikuwa sio kero, na nilikuwa akisikia mtu ananisema kuhusu mimi kuimba vile kupiga kelele, anamvaa, anambia hapana, mwache, nataka aendelee kufanya. Na nilikuwa hata nikikaa naye hivi ananiambia fanya, najua unajaribu unajiogopa, ila fanya, naweza. Sasa zile kauli ambazo za mama ilikuwa, alafu mama nilikuwa ndio mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo zile kauli zake zilikuwa zinazidi kunipa motisha, mimi naweza, mamangu mwenyewe anasema naweza, kwa hiyo ninafanya. Sasa kwa hiyo nikawa nafanya. Hiyo ndio ilikuwa msukumo wangu kwanza kwa mama. Mama ndio alikuwa ananisukuma mpaka mimi kuniinspire mpaka kusimama hapa.
Okay, unaweza ukatuambia ni msanii gani ambaye anakuinspire au ukimwangalia unajiona labda anafanya mziki ambao wewe unakugusa, au labda idol wako, role model wako katika mziki ni nani?
Mimi kwa upande wangu role model hapa Tanzania, wala bila yani bila kupepesa, bila kuongea unafiki, nitaongea afu nitasema sababu. Mimi mtu ambaye role model wangu mimi ambaye ananifanya mpaka yani siki natamani kufanya kama yeye anavyofanya, simaanishi kwamba kama yeye tu nifanane naye, siwezi kufanana naye kwa sababu ni yeye, ila natamani kile anachokifanya na mimi nifanye kama vile ni Diamond Platnumz. Why Diamond Platnumz? Diamond Platnumz hatuwezi kufanana, lakini kuna baadhi ya vitu binadamu mnaweza mkafanana kwenye matukio, japo kila matukio ya mtu yanazidiana ukali. Na mimi kwa upande why Diamond kwa sababu kuna mazingira aliyopitia kiukweli, hata mimi pia mimi sometimes alikuwa nikimsikilizaga sometimes anavyojielezea hivyo, unaweza kusema ah, yule anatunga yule, anakwambia alipitia shida fulani fulani, anatunga bana, zile picha zile anahadisia, ila kweli bwana, kweli vitu vipo. Mtu anavyokuambia kapitia magumu, kapitia kweli magumu, kwa sababu mimi nimeona pia mwenyewe nimepitia. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi mwenyewe namfuatilia sana, napenda anachokifanya. Mimi natamani nifanye kama yeye kile anachokifanya.
Sawa sawa, tunakuja katika upande wa changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo ulishawahi kuzipata kama msanii chipukizi?
Changamoto nyingi nyingi sana, changamoto nyingi, changamoto kama kutokubalika, kudharaulika. Yaani kuna ile mtu unajua, leo hii mimi nikienda sehemu ambapo kuna wasanii washajijengea utawala wao, wewe kuja kuleta utawala wako lazima utumie akili nyingi sana watu kuaminisha kwamba wewe unaweza kuliko mtu fulani.
Umeona? Kwa hizo changamoto mimi nimepitia katika kufanya muziki, kuna watu wangu hadi wa karibu ambao walikuwa yani hawaamini. Yaani mpaka dakika hii kuna wale hawaamini, ah bwana, sasa unaimba nini? Unaimba nini? Ah bwana, utaimba utafika hapa hapa, utazunguka utarudi hapa hapa. Ila mimi ndo mwenye nia ambaye najua kitu gani nafanya, najua mimi nimekusudia nini mbele. Umeona? Ila kwa mtu ambaye yupo karibu yangu mimi ambaye haelewi, na mimi siwezi kumforce aelewe. Kwa hiyo lazima inakuwa ni shida sana, inaleta changamoto sana. Hata mimi nakaa mwenyewe kama mwenyewe kama naumia kwa sababu naona mpaka yule yani anaamini mimi ninachokifanya, lakini nikikaa kuna muda anasema lakini naweza, hamna shida. Atakuja tu kuniamini. Kwa sababu huwezi kukata tamaa, huwezi kumnunia. Hayo ni maono yake anayoyaona. Yaani kukwambia wewe bwana hujui, usikasirike kwa sababu yeye ndio anavyokuona. Wewe pokea, kaa nao, wai kaniambia sijui. Wewe na kuna nilichofanya, kuna kitu nasema nilikosea, ndio maana kaniambia sijui.
Ningependa kujua kwamba una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi ambazo umezirekodi wewe mwenyewe?
Nyimbo nilizorekodi sio nyingi sana, kama kwenye 10 na hivi, ila bado sijaziachia. Nimeachia tu moja Aisha, na ya pili bado sijaweka kwenye platform, lakini inafahamika kwenye mitandao kama like this, ila nyingi nimefanya.
Hebu nipe sample kidogo, labda ni ya nyimbo yako moja, labda Aisha au yoyote ambayo unaipenda sana. Hebu unaipiga kidogo hapa waisikie kidogo, unapiga vionjo.
Nakwambia, anasema ndeni yako sana selase mbele nakusina selase sabisabala selase sabina kuzima selase sabina kusanda selase sabina kuzima selase sabisabala selase sabina kuzima selase weya sela 5 6 7 8 na kuomba tuwe wote tufanane kwenye penzi lako ni mzima dadaye, hayo maneno yatafanya tutenga nakupenda like this like that kiboko.
Sawa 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 sawa. E bana, una balaa, una balaa sana, siwe mwongo, una balaa mno. Haya, pia ningependa kujua unategemea nini kwa mashabiki wako? Labda mashabiki wako watakuona wapi hivi karibuni, au wategemea nini kutoka kwako hivi karibuni?
Mimi tu hapa, mimi ni dua tu kumuomba Mungu sana, kwa sababu mimi matarajio yangu mimi ni kila mtu kuniona nafanya kitu kizuri, na mimi sitaki kuonekana kwamba nafanya kwa kubahatisha. Kwa naomba Mungu tu aendelee kwa hawa wachache kidogo walianza kuniamini, naendelea, Mungu azidi kuwaongeza watu, na mimi pia juhudi, jitihada za kufanya vizuri. Watarajie tu siku sio nyingi nitakuja mimi kuonekana kwamba nilikuwa sipotezi muda, nilikuwa nafanya kweli na nimefika napostahili. Nitakuwa pale pale kwenye linki kama za wasanii wengine wanavyojulikana sasa hivi, hivyo tu.
Okay, labda kwa kumalizia tu, unadhani sayansi na teknolojia, tuseme teknolojia imeathiri vipi tasnia ya muziki haswa kwa wasanii wachanga kama wewe?
Sina uelewa mkubwa hapo, ila kwa uelewa wangu tu mdogo nimebarikiwa, na hizi hapo kuna namna ambayo yani tumeathiriwa kwa sababu kwenye kuamini sana watu wengi sana sisi sasa hivi, kama mwanzo nilivyokuambia kwamba tunatamani kufanya kitu kama yani sisi wasanii wachanga tunataka kufanya vitu tofauti na linki tuliokuwepo, tukichukulia kama wenzetu walikopo nje. Yani mimi tutue tu kama Chris Brown, kama tumwangalie Chris Brown katoa nyimbo kali ndani, vile bajeti yake ya ndani ya video manini. Kwa mimi sasa mimi nakuwa natamani kufanya kama yule, kumbe yule kabla hajafanya kile alishafanya kama wewe kwa uwezo wake mpaka kufikia pale. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kwa uwezo wako uliobarikiwa nao au ulichojaliwa nacho, ufanye kwa Yaani usifanye nje ya uwezo wako, fanya ndani ya uwezo wako. Hivyo.
Sasa basi, huyo ndo alikuwa HANSKIDO, na nadhani tumemsikia na tumemwelewa kwa asilimia kubwa. Okay, thank you for your time. Kushukuru sana kwa muda wako, na ningependa uongeze sana juhudi na jitihada na imani ya kuwa utafanikiwa. Siku tutakuona katika level kubwa zaidi ambayo una dream kuwa nayo. Basi wapenzi watazamaji, huyu ndo alikuwa HANSKIDO kama mlivyoona, na nadhani mmeona jinsi ambavyo ameelezea historia yake na namna ambavyo ana ndoto ya kuja kuwa msanii mkubwa. Pia ningependa kuwakumbusha msisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Marble Africa, na pia msisahau kutufollow katika social media platforms kama Instagram @MarbleAfrica. Hii ilikuwa ni The Glitch na nashukuru sana kwa kufuatilia. Mimi nilikuwa mtangazaji wako Isack Zenda. Karibuni sana katika kipindi kijacho.